Habari, naitwa Hosea Joseph Mbaga na leo niko na mpenzi wangu, the love of my life, the woman that I most cherish, a blessing in my life. Baby,
Wow. Habari, naitwa Naimana. Na leo pia nimekuja na mpenzi wangu and I'm happy kuwa naye leo hapa kwa sababu nitakwenda kusikia vitu vizuri vingi kutoka kwake. So karibu pamoja na sisi and this is our love story.
this is our love story. So baby, hatujai kuongelea the way safari yetu, our love journey ilipoanzia, what happened, we have never shared.
Yeah, sure.
Hatujawahi kuongelea. And do you remember vile tulikutana?
Yeah, I do remember. I remember everything. I remember. Do you want to know? Unataka kujua?
Of course.
Will you give me anything?
Yeah.
Kujua.
Dinner.
Okay. I remember ilikuwa ni mwaka 2016, December. Ilikuwa ni majira ya Christmas. Nilikuwa kazini. Kampuni yetu ilikuwa inataka kubrand kampuni yake, kampuni yetu yani, najibrand. Then ilikuwa natafuta watu wa kubrand. So ikawa imehire company ambayo na brand. So wakati hiyo kampuni imekuja kwa ajili ya kufanya hizo procedure, hiyo siku nilikuwa nimebaki mwenyewe ofisini, bosi wangu hayupo. And then nikamwona mtu anaingia kijana ni and I was like, okay. I remember ulikuwa ni wewe. Ulivyokuja ukamuulizia, "Where is Mr. Fulani fulani?" Nikakujibu hayupo. Ukasema basi naacha vitu alafu nitarudi.
Yeah.
Ulikuwa una haraka haraka. Nikakuangalia and I was like, okay, so let us see. And then ukatoka alafu ukarudi. I remember ulirudi umevaa full blue jeans juu na chini.
Yeah. Yeah.
I was like, okay, this guy is interesting. Okay, I sikuwa nimekupenda, sikuwa nimekutamani. It was like, okay, yani I was interested kukuona. Then after that, nikakuuliza jina lako nani, ukanitajia afu nikasahau, sikukumbuka. And then ilikuwa ni muda wa kuondoka kazini.
Yeah.
So nikaondoka. So that is nikakuona kwa mara ya kwanza. So sikujua kama nitakuona tena ama sitakuona. And that is
Mi nakumbuka kitu kidogo. Nakumbuka the day ambayo nimekuja pale ofisini kwenu. Actually tulikuwa tunafanya rebranding, office rebranding ya ile kampuni ulikuwa unafanya kazi.
Yeah. Sasa ndio hiyo branding na wewe.
Yeah. Na so we bwana unasema hukunipenda, ila mi niliona machoni kwako kabisa. Niliona machoni kwako kabisa kwamba huyu tayari. Ulivyoniangalia ukaona nisogelea sogelea, wewe umesahau.
Serious?
Tena kumbuka mlango wa kuingia ofisini kwenu, kwa pembeni hapa kulikuwa kuna mlango mwingine wa jiko.
Eh, okay. Yes. Yes.
Umeelewa?
Yes, before hujaingia ndani zeni.
Ukaona niangalia ni kunitega tega.
Hapana, hapana.
Mimi nakumbuka kila, kumbuka, remember I'm a man of details.
Okay.
Yani mimi yani I'm detailed.
So,
Ulikuwa umevaa a yellow dress na high heels nyeusi.
Serious?
Alafu mimi actually mimi hata nilikuwa I was not paying attention to you.
So
Yani nilikuwa siku pay attention. Ila tu nilikuangalia nikaona huyu tayari huyu.
Serious. Ulipotezea.
Hapa kuna kitu kinataka kutokea hapa.
Kama nimejaa. Kichae. Yaani nimejaa kizembe hivyo.
Yeah, so I remember that day nilikuwa na kigari chetu kimoja hivi cha blue. Nilikuja kwa ajili ya kufanya rebranding. Then actually kipindi hicho nilikuwa nimetoka kwenye a very toxic relationship. So ulivyokuwa unajibaraguza pale.
Ukasema hapana, pita naye.
Ulivyokuwa unajibaraguza pale, nikasema sasa huyu huyu.
Kajaa.
Kwanza nimemkuta yuko kwenye ofisi kali, nikasema huyu huyu.
Ndio namkamata. Actually, by that time ulikuwa
I swear I don't remember.
hawezi ukakumbuka, I understand. By that time nakumbuka kiukweli kabisa I was not up to a relationship. Sikuwa
Yeah, yeah, I can tell.
ninataka a relationship. Yani nilikuwa tunataka wanasemaje, entanglement.
Yeah, nilikuwa na nguvu ya sumaku ya kuchange the atmosphere of love.
Yeah, then I remember ile siku tuliondoka wote ofisini kwenda.
Not sure. Tunaondoka wote? Ah, okay, nimekumbuka. Ulikuwa unaenda Lumumba kupeleka sio kuchukua vitu.
Yeah.
So umenipa lift ukasema lakini napitia mahali kwanza. Nikasema basi sawa. Kwa hiyo nikaenda ukachukua vitu, I think tukarudi.
Yeah.
But hukunipeleka, ulinipeleka nyumbani?
Nilikupeleka mpaka nyumbani. Tulitoka kwenye ile kampuni ulikuwa unafanya kazi. And then tukaenda Fire.
Yeah.
Kuna mwindi mmoja pale tulikuwa tunachukuaga hizi roll up stand na nini.
Yeah.
Tukaenda wote pale. Yaani mpaka pale nikajua huyo ameshajaa. Achomoke hapa.
Yeah, I think maybe nilikuwa nime
Nikakurudisha nyumbani, ukawa nasema narudi nyumbani, sijui nimechelewa saa 11, it was around
So, you see, I'm very decent.
saa 11.
Saa 11 nimechelewa.
Ilikuwa around saa 11 hivi unarudi nyumbani. But toka ile siku then I knew kwamba I was interested, honestly speaking. Kwa sababu nilikuwa nimetoka in a relationship ambayo nilikuwa niko na farao wa kike. That relationship was dangerous, my friend. Mimi nilikuwa natumikia mapenzi. Nilikuwa napelekwa puta hatari. Unajua zile mtu unakosewa wewe afu ndo unaomba msamaha. Kwa nilivyokuona hivi mdada,
Ulikufa, ulioza, ndio maana unakuwa unajaribu kutenga, yani usipoteze. Haiwezekani ukosee wewe afu uombe msamaha.
ndio maana nasema nilikuwa natumikia. Yaani ilikuwa it was not a two way thing. Kwa hiyo nilivyokutana na wewe nikakutana nikamwona binti ambaye calm, polite, not confused.
Wow. Sema hujawahi kuniambia. Sema hujawahi
Nitakwambia vizuri kwa sababu ule upole ule haupo tena. I don't know what happened.
Are you serious?
Exactly.
Ah.
Hivi unakumbuka sikuongea maneno mengi?
Swear to God. Ah.
Mimi outings zilikuwa nyingi sana. Unakumbuka? Japo ulikuwa unajiforce, nakupeleka kwenye maeneo ambayo ulikuwa huyataki by then. Na mimi kwa wakati ule I remember nilikuwa natafuta comfort.
Of course. Kwa mambo zangu.
Kwa nilikuwa nataka kukaa sehemu ambazo zina makelele na nini. Na huko ndo nilikokuvuta nao kaja.
Sasa mbona ulikuwa unanipeleka sehemu za makelele kama ulikuwa unataka sehemu ambazo hazina makelele?
No, nilikuwa nataka sehemu zenye makelele because I had a lot going on in my, yani nilikuwa nataka yani kulikuwa kuna voice nyingine in my head, alafu nikawa nataka ni kama nizime na kitu kingine.
Ah, you wanted noise.
So I needed noise. Nakumbuka by then Calabash. Unakumbuka Calabash?
Yeah, I remember.
Ehe, nakumbuka kipindi kile Calabash.
Eish, I will never forget that. Ah, yeah. That day. I remember I came from all the way from church. Ukanivalisha hot pants. I say you. Yeah. But yeah, that's good.
Kama ulivaa hot pant ukaenda na mimi Calabash na boda, hauwezi ukasema kwamba you didn't love me from the first day.
Yeah. Tena na bodaboda, I remember uliacha gari. Ah, by the time ilikuwa tayari muda ushaenda, ilikuwa the same week, maybe the same month. Ilikuwa tayari.
Hata mwezi ulikuwa hujapita.
Ila nawe ulinipenda. Ah, niambie tu hapa hapa. Ulinipenda. Kwa sababu ulikuwa unanipigia mkwala.
Mimi nilikuwa mimi
Do you remember ulikuwa unaniambiaje? Hivi wewe utaniweza mimi? Ulikuwa unaniambia hivi wewe utanimudu mimi? And I was like, hivi huyu kijana anajionaje yani kwa mfano? Yani anajiona vipi yani?
Sasa ningekukamata vipi?
Yani I'm so busy yani I'm very busy. Utaniweza? Me I was like, let us see kama nitaweza au sitaweza.
Sasa
And I remember one day, within a week, tumejuana sio one week, 2 weeks, I don't remember. Ulisafiri. Mi sikujua kama umesafiri. Hiyo siku nilipiga simu jamani, nilipiga simu zaidi ya mara 100 haipokelewi. Nikasema leo Tigo atanifungia. Nilipiga simu, ukaja kunipigia baada ya siku 3. Ukaniambia ulisafiri, uliacha gari airport, simu uliacha ndani ya gari mpaka ulivyorudi, gari ulipaki airport, then ndo karudi. Nikasema Naimana unaingizwa mjini.
This is a lie. Huyu alikuwa na mwanamke wake.
Kusema cha ukweli, sikusafiri.
Eh? Ulinidanganya? Ulinidanganya? Serious? Haikuwa kweli? Sasa kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Nilikuwa
Ulikuwa na wewe mwanamke wako hujawachana naye?
bado kulikuwa kuna unfinished business.
Sasa si ungeniambia mimi ningeelewa.
Ah, hauwezi ukaelewa, unaelewa vipi wakati
So ulikuwa unaogopa kupoteza kule na huku.
yeah, maana nilikuwa nishaanza kupata nilikuwa no, nilikuwa nimeshaanza kupata comfort.
Ah, bad boy. Sasa kama ulipata comfort, kwa nini ulishindwa kuwa comfortable kupokea simu yangu? The one who give you comfort, ilitakiwa upokee simu.
Nimekuwa Ni kwa sababu the relationship ambayo nilikuwa nayo ambayo ndo actually ilikuwa ishavunjika, some years, yani some time back, sijui umenielewa, ila tu kulikuwa kuna ile unfinished business, sijui unanielewa.
Yeah.
So nilikuwa nina bado sijatoka vizuri hivi. Unakumbuka kuna siku unakumbuka no, unakumbuka kuna siku nilikuwa home pale, actually nilikuja kwako and then kwenye wallet yangu nikawa nina ID.
So you are deep.
Do you remember ID ya mwanamke nilikuwa naye kwenye relationship?
Nakumbuka.
Sikumbuki hata nilikupa majibu gani.
Kwanza ulikuja ulikuwa uko mpendeza yani. Umelewa. Ulikuwa umelewa. Do you remember ulikuwa umekunywa? And unfortunately mimi sinywagi. Kwao ninaelewa mtu akinywa hata kama sinywi.
Yeah.
Sasa I was like, huyu mtu. Okay, let us see what next. And then ulikuwa kuna vitu ulikuwa sivielewi. Una idea mwanamke, and I was like, yani walipa tu majibu ambayo sielewi. Na mimi nilikuwa nayapokea tu ili maisha yaendelee kwanza, kwa sababu ilikuwa ni mapema sana.
Na hicho ndo nilichokupendea kwa sababu ulikuwa ulizi maswali mengi, ila sasa hivi unauliza maswali mengi sana.
Yani nilikuwa si, yani kwanza tu, let me be honest, kitu ambacho labda hichi labda ndo kilinipa mimi ground. Before sijawa na wewe, kuna kiumbe ambaye nilikuwa naye. Umeelewa? Kwa nikawa nimeshamalizana naye. Lakini sikuwahi kuacha kumwamini mtu kama angekuja, yani kwamba like I'll never, sitakuwa sina mtu sio no. So nilikuwa namwambia tu Mungu, give me somebody ambaye anajitambua, ambaye atanipenda hivyo.
Ambaye ndo mimi sasa.
So tulia basi.
Yeah.
So to be honest, nilivyokuona siku ya kwanza, nilikuwa nataka kwanza nikuletelete nikusikie ndo niongee. Nilivyokuona siku ya kwanza, my spirit told me this is the one. Sasa iko hivi, my spirit told me this is the one, lakini to connect my emotion and that message ilikuwa so rahisi, kwa sababu the outlook haikuwa katika namna ya kumshawishi mtu yoyote.
Outlook ya nini yani kivi?
The outlook, yani you are thin, black, ugly. So na mimi that was not my priority.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mtu aina gani by the
I wanted mtu ambaye atanipa amani, ambaye atanifanya nione mbele.
way?
Yani sasa
Sasa amani inahusianaje na mtu kuwa mwembamba mweusi yani?
ndo mimi sikuwa naangalia hivyo. Ndo maana nilivyokuona mara kwanza, and the moment I saw you, my spirit, yani God was speaking to me kwamba huyu ndio yule ambaye unamsubiria. Lakini kuconnect that message from God na wewe, it was not easy.
Yeah.
Na isingekuwa rahisi kwa sababu mimi ni mwanamke we, so I have to be soft. Siwezi kuwa tu like yo yo, no.
Alafu vitu vizuri havijagi kiurahisi.
Huh?
Vitu vizuri havijagi kiurahisi.
Huh?
Ne.
Wow. So yeah, hivyo. So
Yeah.
hivyo ndivyo tulivyoanza, tulivyojuana, and to be honest, nilikupenda pia. Nilikupenda. Na ndio maana nilikuwa siulizi sana maswali kwa sababu by that moment sikuwa kwenye season ya kuuliza kutaka majibu, kwa sababu I knew huyu mtu ana mtu. Kwa hiyo akinipa majibu yote hayatakuwa majibu ambayo yatanipa raha. Kwa hapa let me build my relationship, then the rest yatajijenga baadaye. So sikufocus na weakness kwa sababu weakness zipo, yani hazijawahi kuishaga kwa mwanadamu. So nilifocus na ile Energy ya upendo ambayo nilikuwa nayo.
Yeah.
So nikaamini kwamba ile energy ya upendo ambayo niko nayo inaweza kuhandle every situation. So what I believe from my faith, the scripture say, well, love cover every sin.
How?
So ukimpenda mtu, sometimes it is not easy to see the weakness. Yeah.
Wow.
Clap for me basi.
Good. Now ulifanyaje? Because mimi nafahamu kwamba by then nilikuwa siwezi kuwaza, I was not thinking straight kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye a relationship that I was hurt, you understand?
Yeah.
Alafu kuna ile ego kwamba you are hurt and then you don't want to accept. So kinachotokea ni kwamba unavyojaribu kujikaza, yale maumivu yanatafuta mahali pa kutokea. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ndio kilikuwa cha tofauti kwako. Nakumbuka ndugu yangu yule Michael, kama unamkumbuka Michael, nikamwambia Michael, hapa mimi ndio naoa. Nakumbuka alikuwa anajua kwamba kuna ka relationship fulani akajaisha kwa vizuri, ila nikamwambia Michael, mimi hapa ndio naoa. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia nadhani nimempata mtu ambaye ananielewa. Nimepitia maisha ya kupoteza wazazi na mdogo wangu pia in 4 years. I was a very young boy, you understand? So I needed somebody who will be a father at the same time, mtu ambaye atakuwa mama, atakuwa dada, atakuwa kaka na rafiki pia. Nilivyokuja kwako kwenye relationship iliyopita, kuna madhaifu yangu nilikuwa nayaficha ficha, na unaelewa it's difficult to live a life that is not yours, especially when it is the life that is sana sana ikiwa ndo maisha ambayo unapitia kwa wakati huo. Kwa nilivyokuja kwako nilikuwa sijifichi. Maisha yangu yote nilikuwa siwezi kujificha.
Yeah.
So I loved that, and na hapo ndipo nilijicommit nikasema now this is a wife. So I bless God for having you.
Thank you.
Na hapo ndo nilifanya maamuzi nikasema ije mvua ije jua, huyu mwanamke ndio mke wangu mimi ambaye nakwenda kumwoa.
Wow, beautiful.
Yep.
Hongera kama umepata mke, so are you proud?
I'm proud. Na nakumbuka in our relationship, unajua tumekaa muda mrefu, you understand?
Yeah.
Ulibadilisha moments zangu. Ninakumbuka moments nyingi sana nzuri ambazo tumekuwa nazo. Na moja kati ya moment ambazo nazikumbuka mimi ni wakati pale ambapo nilikuwa ninataka kutoka sana kwenda kwenye makelele kelele, sehemu ambapo kuna mziki na nini. Hujawahi kukataa kwenda na mimi, ingawa zilikuwa sio mambo zako, najua ilikuwa sio vitu vyako.
Yeah.
I remember those moments. Nakumbuka nilikuwa if I do, I make a call, nikipiga simu moja tu, nataka nakuja kukuchukua au njoo twende tukutane sehemu fulani. Hizo kwangu zilikuwa ni moments za kipekee sana. Umeelewa? Ilikuwa ni moment.
Ila sasa subiri, unajua uko unanitoa lakini mbona uko unagaiagi hela?
Sasa pale hela zenyewe zilikuwa za kuungaunga, alafu na vimba.
Sasa you are enjoying with me outing lakini hela unigaii.
Kiukweli pale ilinibidi automatic, nilikuwa sina hela hiyo.
Kwa huna hela.
You understand?
Ila it's amazing ulivyokuwa na ex wako ulikuwa una hela.
Ulikuwepo?
According to your story.
Kama nilikuwa napewa.
Ah, wow. Okay.
Okay, let me labda niseme kwamba nilikuwa more cautious. Yani kwamba nilikuwa na take caution kwamba okay, labda nisiwe, ilikuwepo lakini ilikuwa kiukweli haifanyi vitu vya maana. Sio nyingi sana lakini ilikuwa haifanyi vitu vya maana. So most of the time wakati tuna zile moment nilikuwa na maximize muda na wewe ili kusudi at least furaha yangu irudi. Yes, wewe ni mtu ambaye ulinielewa, ulinikubali vile nilivyokuwa na ma weakness yangu. Hujawahi hata siku moja kunionya, I don't remember. Kuniambia mimi sipendi hichi, usifanye hivi, acha hichi.
I don't remember until today actually. Lakini sasa hivi unaongea sana, yani maonyo ni mengi yani.
Sijawahi. Sijawahi kukuonya, sijawahi kukuhukumu, sijawahi kukulaumu, sijawahi kukukataza.
Yeah.
What I was doing, nilikuwa ninaenda in my room and I was praying kwamba God, remember this man because our journey is long. Na for this weakness it will be so challenging. So please God, remember this man.
Yeah.
So mimi I was crying to God, not to you. So hata kama kuna kitu nilikuwa sikipendi, nilikuwa siji kwako direct kwa sababu ulikuwa ni mapema sana kuja kuku.
Afu ulikuwa unaniambiaga mimi ni mjuaji.
Yeah, of course, that is true.
Ni kweli nilikuwa najua.
Ulikuwa unaniambiaga knowing a little about a lot.
I know a little about a lot.
I know a little about a lot. Yeah, huo ndio kwa slogan yako.
Yeah.
Of course sio baya, yani ni mjuaji kweli. Kwa sababu imagine, yani sio mimi, kila mtu anakujua. When it comes to instruments, hamna chombo usichokipiga. Yani unajua vyombo vyote, drums, keyboard, sijui piano, keyboard ndo piano. Guitar, vyote. When it comes to singing, unaimba sauti zote, you sing the best. When it comes to language, yani hapo ndo hadi umenilemaza. Naweza nikaangalia movies, kitu sijakielewa na kutumia message. Hii maana yake nini? Nitafsirie tu, yani sitaki kuwaza yani. Hata ikiwa nacheza game labda kuna sehemu nimeshindwa na kupigia tu hii maana yake nini?
Kwa
So you know a lot. Lakini pia sio tu hivyo. Hata kwenye skills, yani una vitu vingi mpaka shindwa kuelewa huyu ni what is it yani? What is it yani? Yani to be honest, I'm very proud for that, eh? Yani I glorify God for that.
Kwa unakubaliana na mimi kwamba mimi najua vitu vingi.
Unajua vitu vingi lakini pia ni mjuaji. Yani unajua kujua vitu vingi na ujuaji ni tofauti. Yani unajua vitu vingi is true. You know to design, you know how to, yani you know, yani unajua.
Sasa nataka nielewe kitu kimoja.
Yeah.
You know. Sasa wewe uliwezaje? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba mimi kwako wewe ni headache.
Yani nilijua kama ni mjuaji.
Yani uliwezaje ku accept hiyo situation?
Eh. Because nilikupenda. Nilikwambia kitu. Yani upendo unafunika mambo mengi sana. Yani
Lakini mbona sasa hivi haufuniki? Sasa hivi yani kidogo unaongea maneno yani kidogo yani.
sio hivyo.
Unajua wale watoto ambao wanaogopa anafanya kitu afa anasikilizia mama atasema kitu sasa.
No, listen to me.
Ndio wewe sasa yani sasa hivi.
Sasa wewe unataka subiri.
Yaani mtu uje hata.
Yale yalikuwa ni madhaifu ambayo yako beyond your ability. Umeelewa? Yani smoking, drinking, yani ile ilikuwa ni beyond your ability. Unajua kuna baadhi ya weakness, unajua kwa hizi zinahitaji Mungu aingilie kati. Yani this is beyond human nature. Yani mtu mwenyewe ukimwona bana anatamani kuacha lakini anashindwa, usimlaumu. Don't judge that person kwa sababu it is beyond. You never know kwa nini anafanya hivyo. You never know kwa nini anatamani kuacha lakini anashindwa. You never know anapitia season gani, na you never know nini kinaendelea kwa muda huo.
Yeah.
So hizo ziko beyond. You cannot speak any negative kwa sababu ukiongea vibaya, ukimjudge, unaweza ukamuua yule mtu, ukamuua kisaikolojia, ukamuua kiemotion, ukamuua physically, kwa sababu anaona hapendwi, hamna love ni. Lakini sasa hivi ngoja nikwambie, no, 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 let me tell you one thing.
Sasa hivi ngoja kwanza. Yaani sasa hivi si ndio upendo umekuwa? Inabidi yani uvumilie sana yani zaidi.
Ndio umekuwa sasa, let me sasa subiri nikwambie. Unajua kwa nini sasa hivi kidogo tunawaka? Kwa sababu ni vitu ambavyo nakwambia unarudia, nakwambia unarudia. Sasa nikiendelea kukaa kimya, wakati najua viko ndani ya uwezo wako, nitakuharibu, alafu tutaharibu uzao wetu, kwa sababu mimi natamani kuona wewe ukiwa mfano mzuri kwa watoto, umeelewa? Na sio tu kwa watoto, na kwangu pia. Unajua mimi nakuangaliaga wewe, kuna baadhi ya vitu mimi nimejifunza kwako na nimevitoa kwako, vizuri na vibaya.
Vizuri lakini.
Vibaya mimi nilikuwa sipigagi mtoto, kwa hiyo nimekuona unapiga na mimi napiga. So mimi nilikuwa toka nimezaliwa sijawahi kupiga mtoto until I met you. Serious. Na vizuri viko vingi.
Lakini
So hiyo kwa nini ukiongea kidogo tu nani? Actually sio kidogo, ni kwa sababu kimeongelewa afu hakuna mabadiliko. So I have to react to kuonyesha kwamba no, umevuka mstari, come back to the line.
sasa basi umevuka mstari basi at least ile sweetheart hapo unakosea.
Sasa nikisema kawaida unarudia, nikitumia tone ya tofauti unajua kweli niko serious.
Unaanza vizuri. Unaanza vizuri. Baby.
Okay, sio hivyo, sio hivyo. Okay.
Sasa tukiwa nisemeje, ni pretend? Mi siwezi.
Unasemaga B, nataka tuongee. Yaani ukishasema hivyo nataka tuongee, mimi naanza kujihami huko kwamba hapa hapa sijui anatokea engo gani.
Sasa nikwambie baby, tukatuombe.
Unaweza ukakuta kitu kidogo unataka likikao liwe lizito.
Hapana. Sasa nasikiza nikwambie.
Sasa ndo wakati zamani ndo mieyusho ilikuwa ni kibao.
Subiri. Sasa wewe,
Yaani sasa hivi ni human error. Yaani ile tu nakosea kama binadamu nasahau.
it is my time to enjoy sasa. Kipengele nimevumilia, sasa hivi ni enjoy. So mi nikikwambia we need to talk means we need to solve, not to talk, we need to solve.
Sasa hiyo we need sawa.
That's why I say we need to talk.
We need to talk. At least basi iwe na nili, iwe na upendo.
Kwani mimi nasemaje? Kwani mwaga nasemaje?
Unaanzaga vizuri. B, kuna kitu nataka tuongee.
Nasemaga hivyo, B, can we talk? B, we need to talk. B, can I have time with you? Sinasemaga hivyo.
Nikipay attention nalimwa.
Lakini mimi nasemaje?
Unaanza kuongea. Yaani kitu kidogo utakaa hapo kwenye hicho kitu utaking'ang'ania.
Lakini mwisho wa siku sikinasolvika. Sikinasolvika.
Sasa ndo kwa maumivu hivyo.
Wewe kinachonifanyia nikae hapo kwa sababu mi naongea umekaa tu kimya, yani wewe kama unisikii, kama sanamu, kama bubu. Mi naongea tu mwenyewe moja mbili tatu, wewe sawa.
Zama.
Alafu mbaya zaidi kinachoniboaga nini? Naongea. Alafu mwisho nasema tu I'm sorry. Ha! Yani nimeongea the paragraph, you just answer one line. Yani nimejielezea we hivi hivi. Nimekusikia, I'm sorry.
Okay, let me ask you now.
Yani explain, yani chambua kila nilichokiongea, yani chambua kimoja kimoja, yani hiki kichambue, hiki kichambue, yani usinijibu tu short short, yani kama vile mimi nikuja short short.
Sasa ni cha
Yani nikikwambia hiki elezea, alafu acknowledge umekosea, alafu ndo apologize, twende cha pili.
sasa hivyo ako issue ni kukubali kukosea.
Accept, explain and apology.
Ndo na
Accept, explain and apologize.
sasa vitu vingine ni vidogo, lakini the way
Kama ni vidogo vinaeleweka, I understand.
the problem okay, anyway, let me ask you. Unataka kuniambia you don't have any beautiful memories?
We are ziko nyingi sana. Ziko.
Come on, let me know now.
Okay. I remember kuna hii moja yenyewe. I remember nilikuwa naumwa. Ilianza kama masiara, nikaenda hospitali, wakaniwekea drip, wakanilaza. Ile moment ilikuchanganya sana, ilikuvuruga sana. Ulirudi nyumbani ulisugua hadi makabati kwa sababu nilikuwa naharisha. Ukasema hapa kinachofanya, maana ugonjwa haonekani, kwa nini naharisha? Wakaniwekea damu. Yaani ulipanic, ulirudi nyumbani, yani ulitoa vyombo vyote ukavitupa, vingine vya kutupa, ukasugua hadi yani I remember you did a lot. Ila ukawa unakaa na mimi. Yani that moment siwezi kuisahau kwa sababu nilikuona ni namna gani ambaye ni mwanamume namna gani ambaye yuko so sensitive na afya, lakini pia yuko so sensitive na maisha ya mtu wake wa karibu. So nikajua huyu mtu hiki kitu kwangu kimeweka alama. Kwa ili niweze kudraw attention yake niumwe maybe kidogo. Kwa sababu to be honest, you gave me all your attention, all your attention. Unajua ile attention full. Yani hakukuwa na bargain. You gave me your money, your time, your care, your love, everything.
Ko zile
Nikasema huyu mtu anaogopa kufa. Yaani unaogopa kufa.
na mimi nachukia magonjwa, naogopa magonjwa.
So I will not forget that.
Siogopi.
Lakini pia kuna moment ambayo tulikuwa tunapitia changamoto ya kiuchumi. Muda huo nilikuwa sina kazi na wewe sikuelewi. Siku umekuja nyumbani sina hela, sijui unaishije. And then ulikuwa una hela ukatoa 500. Ukanigaia shilingi 500. I'll never forget. I took that money with yani moyo wa shukrani sana. Yani with joyful heart, yani nilifurahi and I was like thank you. Unajua mwanamume ana expect akimpa mwanamke hela nyingi ndio utafurahi. Ila mimi niliangalia moyo wako zaidi kwamba it came from your heart. So I took that money kwa furaha.
Yeah.
Ukaniambia bye bye, ukaondoka. Sikumbuki hata nilifanyia ile nini hela, but I was happy. I'll never forget that moment. Unajua katika viumbe vilivyopita, actually mimi katika maisha yangu ya mahusiano nilikuwa na kiumbe kimoja.
Sikuwaga na siri za watu wengi. So huyo kiumbe kimoja sikuwaga na zile, unajua kuna wakati you need tension, unahitaji attention ya mwanaume, unahitaji moment yake.
Yeah.
Sasa zile mimi nadhani sikuzi experience. So ukiwa unanigaia zile hata kidogo, to me I took it serious. So I'll never forget that. Kipindi nilivyoumwa na kipindi sikuwa na kitu, then nawe haukuwa na kitu, then you gave me 500. Yaani 500 hata chipsi robo upati. Yaani hata chipsi yani upati. Labda za Uswahilini za
Ulifanyia nini? Because I really don't remember. Sikumbuki.
nilitumia, sikuwa na hela. I don't remember nilifanya nini, lakini nilitumia siku ikaisha. But my point, so nilifanyia nini ile hela? My point, that moment ya wewe kufungua wallet mbele yangu, kuonyesha hauna hela na ukanigaia, ukaniambia don't worry, let me go, then I'll come back, I'll give you something. And I remember kweli uliondoka, and then baadaye ukarudi ukanigaia hela, ukaenda kutafuta. So I'll never forget. Yeah, that was beautiful. Congratulations. And for that, ilinipa mimi boldness ya kujua kwamba I have the right man ambaye yuko responsible, the man who cares, a man who can bear with you. So it increase energy of love, to be honest. Lakini I have a moment nyingine ambayo I'll never forget, ambayo hiyo ilikuja baadaye. Ziko nyingi, ila hizo za zamani sana, 5 years huko back. Lakini kuna hii ambayo ina 1 year, no, few months, ulini engage nikiwa South Africa.
Ndio.
That was a beautiful surprise.
Yaani ungeiacha hiyo, ungekula kofi moja la hatari.
Eh? Eh?
Ungekula kofi moja la hatari sana. Ungeiacha, ungekula, yaani ungesahau hiyo moment ambayo ulikuwa unaisubiria toka umezaliwa.
Si ndio hiyo engagement?
Ndio nasema ungeisahau.
No, siwezi kuisahau. Siwezi kusahau kwa sababu ulikuwa unanipromise alafu ufanye. Yaani nilikuwa nakumind, yani I was like this man anachukuliaje yani hivyo. Yaani unanipromise, but you know what, in your birthday I'll do it. My birthday najiandaa napita. And I was like, yani ilifika point I was like, potelea mbali. Uniengage, usiengage, go and die.
Sasa the last ile mara ya mwisho sasa. What happened? Nilikuwa nimeshaandaa pete kila kitu. I prepared everything. Ilivyofika sasa ile siku, nilikuwa nimwambia mtu aipitie alafu ailete. Nikamwambia sikia, hebu achana na hiyo pete. And I don't know why.
Sasa kwa nini ulifikiria hivyo? You don't know why?
I really don't know why. I don't know why.
Yani that day nikasema this man, I'll never ask him again. I'll never prepare myself again.
Lakini kwa ulikuwa umejiandaa sana.
I'll never wait again.
Mbona sasa hamna cha kuwaiti? Mbona ulikubali?
Sasa unajua, ngoja nikwambie, unajua tena South Africa siku expect. Kwa sababu tayari nishafuta kwenye mind yangu. Alafu kumbuka South Africa tulienda kwa ajili ya event ya baba. Kwa hiyo my all focus nilikuwa najua pale nitakutana na babake na baba, nitakutana na Prophet David, Prophet Eddie. So yani I was like I'm going to enjoy, to have fun hivyo, unajua. So I remember mimi nilitangulia kuondoka. Nikafikia hoteli nyingine. Then you came, tukafikia eneo lingine. Ukaniambia come this area. So nikakufuata. The night ambayo ndo kesho event ambayo unani engage, wewe ulikuwa umeniboa. Yaani ulikuwa umeniboa like huyu mtu mbona kama anataka kuniharibia atmosphere yangu ya event, mimi nataka niwe happy alafu analetea swaga zake sizielewi.
Wewe ulikuwa una
Nikatoka nikakwambia mimi nitarudi hoteli yangu ya mwanzo, don't, yani usinitanie, mimi nitarudi kwenye hoteli yangu kabisa, I want to enjoy.
sasa kwa nini ukurudi?
Eh?
Kwa nini ukurudi?
Sikutaka kukuwa na,
Huo ubavu ulikuwa unatoa wapi?
sikuwa na ubavu kwa kweli, lakini nilikuwa na confidence kwamba naweza karudi.
Hakuna confidence.
I had money.
Ulibakia pale, mbona ulibaki?
Sijui kwa nini nilibaki. Unajua sometimes unakuwaga sikuelewagi. Yaani sielewi hata kwa nini nabakigi. Unaniboa lakini nabaki.
Mimi mwenyewe I was saying huyu mtu angejua what is about to happen tomorrow. Alafu nilikuwa sijamwambia mtu yoyote. Anyone, I did not tell anyone. Mpaka that day, specific day, I spoke to ndugu zangu wawili watatu pale na nini. And then
Mi si moment yangu.
okay.
So that day tumejiandaa nini na nini, tumeenda kwenye event. I remember kulikuwa kuna my grandfather Prophet Ed Branson, ambaye ni mtu ambaye ni mkubwa sana kiserikali, mkubwa sana UN, Mkubwa sana kiministry, mkubwa sana kiroho. So mimi nilikuwa natamani kumwona kwa mara nyingine kwa sababu kumpata yule ni ngumu, protocol ni ngumu sana. So nikawa nafurahi kwamba babu atakuwepo, so nini nitatake photo naye. So I was excited. So pale nimejiandaa, tumemaliza event, tumekula nini. Nikaona babu anataka kuondoka. Hii nilikuwa nahangaika. Nikiangalia muda unaenda, sijaenda kumsalimia, ma bodyguard wako pale. Nikawa nakwambia wewe babu anaondoka, ukaniambia aondoke. Nikamwambia mwangalia anasimama anaondoka, mimi nikamsalimia, yani nishapanic, natamani kulia, bwana babu anaondoka, babu anaondoka.
Kwani ulikuwa hujatuona nikiwa naongea naye?
Nilikuwa nawaona lakini sikuwa nawaza hichi kitu kwa sababu nilikuwa najua mnaongea mambo yenu, yani kama a man of God anaku encourage maybe, anaku bless, unajua zile. So sikuwa na wazo, hata sikuota. Yani na woman of God wangu wote sikuota, hata sikupata hata ndoto, maono. So I was like, nataka kumwona prophet and I want to see my grandfather, I want to see my grandfather, I want to see my grandfather. So amenyanyuka hivi anaondoka, nikataka kwenda kumkimbilia. Ukaniambia no, stop, aondoki. Ila kulikuwa kuna rafiki yangu Victor alikuwa ananiambia, Naimana, kaa karibu na mimi. Kaa karibu na mimi nikupe siri. Nikamwambia bwana acha kunichanganya. Kaa karibu na mimi. Nikamwambia bwana achana na mimi. Mimi namwahi babu pale anataka kuondoka. Akaniambia no, kuna kitu kizuri, kaa karibu na mimi. Kaambia basi karibu, njoo tukae wote. Alafu nikamwona baba ananiangalia. Nilipoona baba ananiangalia nikasema nikamwambia Victor, baba anatuangalia au tumekosea kitu nini? Mbona kwa ikaisha hivyo. So baadaye babu akawa anaongea na baba kule mbele kwenye event, akawa anaombea watu. Alikuwa anaombea watu, anafanya declaration. And then si unajua babu akiwa anafanya declaration.
Sasa ngoja nikwambie ilivyokuwa, wewe hujui. Tulivyofika pale akaniita bibi. Akanambia, "How are you?" Nikamwambia, "I'm good." Akanambia, "Hey, tell me." Yes, nikamwambia, "Yes, I have something to tell you. I'm going to do a surprise engagement to my fiance." Akanambia, "Okay, that is what you want to do?" Nikamwambia, "Yeah, I want to do it." "Okay, go and speak. Have you spoken to your grandfather? To your father? Your father knows?" Nikamwambia, "Yeah." "Have you spoken to your grandfather?" Nikamwambia, "Ndio. Yes, I have not." Baadaye ndo naona wale security wa kina Rich na akaniita akaniambia unaitwa huko. So I went there, akaniambia, "Hey, I heard that you want to do something. Hey, what is it?" Nikamwambia, "So I want to engage my fiance, that is your granddaughter." And then akaniambia, "How do you plan to do it?" Nikamwambia, after the ceremony, the wedding ceremony is done, then I'm going to do the engagement. Akanambia, "Ah, no, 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 that will not look good." You know, the whole thing ile ni yeye mwenyewe ndo aliorchestrate. Akasema, so utawatuliza hawa watu, kwa sababu nilikuwa MC kwenye ile event. Akaniambia utawatuliza watu, then bring the mic to me, utasema the ambassador wants to leave kwa he wants to speak a word of appreciation to, ndo nikampelekea sasa. So by the time anakuita and then akawa akaniambia nitakuwa nafanya kama anafanya prophecy pale, akiwa anashangilia shangilia, utakuja and then we do it. Hiyo itakuwa exciting. So that is what happened.
Hivi unajua wakati anatubariki analifanya declaration sio prophet, sikuwa na kuwaza, sikuwa na kufikiria.
Yeye ndo alitengeneza kila kitu.
Pale I was taking everything alichokuwa na release spiritually.
Niamini mimi, afu nilikuwa sijali wala nini.
Na kwa sikuwa hata na kufikiria kwa sababu sikuwaza hicho kitu. So akaniambia you come, mkuja na nani? Nikamwambia Minister Hosea. Mean what? Nikamwambia your grandson Minister Hosea. What? And I was like, umjui au unanigizia hapa? I was like, watu wakapiga kelele huko. Wakasema Mr. MC. Oh yeah, okay, come, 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 come. Nikaenda pale. Nikapiga magoti. Kwa hiyo nimepiga magoti nilikuwa na maana napokea baraka za babu yangu. Akaniambia from today your life is going to change, your history is going to change, your name is going to change. And I was like, my name is going to change how? My history how? So akaniambia turn around. Nikaturn, sikukuona. Akaniambia turn around again. Nilivyoturn akaniambia stop. Nilivyo stop kufungua hivyo macho, nikakuona umeshika pete. Ah, it was beautiful. I'm telling you, it was beautiful. And I was like, what?
Ukaanza
No, unajua nilikuwa under panic. Sikuwa najua hapa nikimbie, Nilale chini, ni float, I don't know. So I was nikajikuta tu niko chini. Nimeanguka chini, crying, screaming. And then baadaye nikanyanyuliwa, ndo kanivalisha, ukaniuliza, "Will you marry me?" If what if ningesema no. What if singeweza?
Usingeweza kusema no.
So that was my best moment kwa sababu ulifanya kitu ambacho I've been waiting for, and then pia ulikifanya mbele ya my spiritual parents.
Isingeweza. Yep.
Yani watu ambao kwangu ni wa muhimu sana katika maisha yangu. My prophet David Richard, my father, and my grandfather, Prophet Ed Brunson, the ambassador of UN, and other family, Apostle Devota, Pastor Isaac, Anna Msombe, and other family. And it was online, YouTube, Instagram. Ah, it was amazing. So me nilifurahi. So I was like, oh, sasa hivi ndo naanza kuwa serious mchumba mke. So I have to behave, I have to change, I have to.
Sasa ulibadilika nini yani? Wakati ukaks ulikuwa pale pale.
What?
Yaani ulibadilika nini wakati ugumu, ukali ulikuwa pale pale?
Hapana. No baby, be honest.
You know life is too short kukimbizana kimbizana.
Hapana. Ngoja nikwambie. Ngoja
Alafu mimi am very understanding. Yaani mimi ni mwelewa kinoma.
mimi pia ni hivi, unajua mimi ni mwelewa sana.
Hakuna bwana. Yaani unataka a lot of explanation.
Of course this is human nature kwa mwanamke, you have to understand.
Za nini? Mimi
Ngoja nikwambie, hivi unajua kwa mfano nyinyi wanaume, let me tell you one thing ambayo wanaume mna.
hapana. Yaani ya kwa, yani wewe ya kwako imepitiliza. You want a lot of explanation.
Let me tell you one disease ambayo wanaume mnayo.
Kitu kidogo unataka explanation hata vitu vingi.
No, this is, ngoja nikwambie, moyo wa mwanamke uko kwenye explanation. Nature ya mwanamke, nature ya mwanaume iko kwenye action. Hapo ndipo tunatofautiana. Na ndio maana kitu ambacho mimi sikipendi kutoka kwako, you don't know how to appreciate. Yaani wewe, yani hii sio kwako, hii ni weakness ya wanaume karibia wengi. This is the biggest disease in this world. Yaani mwanaume kuliko kuambia I'm sorry atakupa kitu. Yaani kuliko kuambia thank you atakupa kitu. Yaani kuliko kuambia I love you atakupa kitu. Yaani yeye ana express love yake kwa action. Lakini mwanamke ana express love yake kwa, yani lazima release something from the heart.
Sasa ndo u release hata vitu, kuna vitu vingine vya kumezea. Yaani ka mistake kadogo utapiga parapanda, utaongea, yani unaweza ukaongea.
Sasa mi siwezi. No, ngoja nikwambie, kwako wewe
Alafu sasa cha ajabu ni nini? Yaani sometime najipa moyo, ah, ili litakuwa limeisha. He?
linaishaga.
Yaani ukiingia, ukitoka nje, ukirudi ndani.
Gubu.
Hivi kwa nini? Kwa nini lakini ulifanya vile? Nimefanya kwa sababu nimekosea, mimi am a human being.
Sikiza nikwambie, the issue sio kukosea, the issue kurudia kosa. Umeelewa? Alafu kwa nini na insist? Na insist ili upone na wote tupone, kwa sababu sitaki kuzeeka na wewe tukiwa tujamaliza hicho kitu. Why kwa nini to pretend? Kwa sababu ngoja nikwambie, mimi let's say, kwa mfano, mbona kuna kitu kizuri sana juu yako. Nikwambie nini? Wewe ni msafi kuliko mimi. Yaani hilo najua hata aje sema nani.
Mbona usemage sasa?
Sasa si ndo tunaongea nakwambia.
Yaani nikaona ka detail kidogo. Wewe appreciate. Jamani, nimeona kitu hapa.
Kisa nakwambia, yaani wewe ni msafi sana.
Kwangu mimi it's a
Yaani usafi wako sasa mpaka unapitiliza.
Sasa nifanyeje?
Unajua? Subiri, yaani wewe unapitiliza kiasi ambacho unatupaga vitu vyangu ambavyo sio vya kutupa. Kitu unachoniuzi. Yaani wewe unapanga, yani to be honest, yani mtu umepanga au havijapangika vizuri, utakuja utapanga wewe, alafu utatoa vitu utatupa, uulizi.
Na ngoja nikwambie.
That is spend.
Ngoja uendelee hivyo hivyo. Nisikize, ngoja nikwambie. My problem is,
Yaani mpaka leo hii kuna mawivi, yani kuna vitu sivioni, lakini najua tu huyu ametupa.
nisikilize. Tatizo ni kwamba wewe unafahamu sawa, mimi ni msafi. My biggest problem when things are not in order. Siwezi kufikiria, yani mimi siwezi kufikiria, I can't think.
Yeah, I know, unajua hiyo kitu kwa sababu gani?
I cannot think sehemu ambayo kuna makorokoro, hichi kiko hapa, hichi kiko hapa.
Ah, sasa ngoja nikwambie.
Yani nikiingia tu brain yangu ina shut down vu.
Ngoja nikwambie. Mimi naielewa hiyo situation yako kwa sababu wait, wait.
Mbona sasa unisaidii?
We are still growing, unajua eh?
Ah, sio hivyo.
Learning, ngoja nikwambie, kukua na maarifa hayaishagi. Yaani maarifa na kukuaji haviishi, ni vitu endelevu. Kwa mimi bado nakua na bado najifunza.
Sasa
Listen, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Mimi mbona wewe kuna vitu ambavyo hubadiliki, lakini tunaendelea taratibu, unaniambia mwenyewe give me time, taratibu, give me time.
More than 7 years. No, it's because you don't cooperate.
Ngoja nikwambie.
Yaani nikikwambia nisaidie, mimi kwa mfano kama mimi, ngoja kwanza, mimi
Sasa subiri basi, mbona
Kukosolewa haisaidiagi kwenye mifumo yangu kabisa.
Umebadilika siku hizi. Zamani nilikuwa nikitaka kuongea, yani naanza kuongea ushafika mlangoni, unaniambia nishakuelewa.
Nisikilize kwa mimi kukosolewa.
Sasa umenielewaje ndio naanza kuongea?
Mimi kukosolewa hakufanyagi kazi kabisa kwenye maisha yangu. Ukini encourage. Yaani hata kama nikakosea, sio kiburi, nisikilize.
Ila jamaa ulikuwa na kiburi wewe.
Yaani mimi, listen, if I do a mistake, thank God.
No, lakini una accept ulikuwa na kiburi. Mungu amekuponya.
If I do a mistake,
Umeona unashindwa ku accept? Sema yes, nilikuwa na kiburi na kweli Mungu ameniponya.
nilikuwa na kiburi, Mungu ameniponya. Sikiliza sasa, let me tell you.
Sasa kwa nini unafanya kama unasali?
Iko hivi, nisikilize kwanza. My problem ni kwamba criticism, yani kukosolewa haijawahi kunisaidia hata siku moja. Sijui, I don't know, lakini kukosolewa mimi hainisaidiagi. The best naweza nikafanya, sitajibu, nitakaa kimya, ila I will not do what you are saying. Lakini ukini encourage kwamba I say hapa, ukiniambia, ukinionyesha ambapo nimefanya kosa kwamba sikiliza, umekosea 1 2 3, jitahidi basi kidogo karoho, tulia kwanza, subiri roho at least nayo inasema kwa kweli hapa nimekosea.
Okay.
Lakini ukija hivi, kwa nini wewe sijui nini nini, naweza nisijibu kwa mdomo, ila nami nasema hivi, kwa nini wewe unaongea vibaya? Sasa uniambie vizuri.
Ila siku hizi nimebadilika sana. Wewe mimi unakumbuka nilivyokuwa naongea zamani? Na mwenyewe unakumbuka ulivyokuwa na respond zamani? Sasa hivi we sit down, we talk, we hug, we pray after talking. Yaani sasa hivi tunakaa, tunaongea, tukimaliza tunasameana, tunakumbatiana, tukimaliza tunasali, tunaomba, tunaombea tatizo. Huoni kama tumekuwa?
Nikitoka tu hapo nje, nikitoka hapo nikapokea simu tu ya stress, imenifrustrate.
No, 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 tuanzie hapa.
I'm a human being, simu imenifrustrate, alafu immediately ukaleta issue yako, then nikakwambia niache kwanza. Si unaona? Si unaona sasa? Nikuache vipi? Kwa mimi sina nafasi, sina nafasi.
Hapana, siku hizi naelewa.
Sasa ndo nini sasa?
No baby, siku hizi naelewa.
Elewa basi kwamba na mimi nakuaga na frustration.
Siku hizi na zamani kwa sababu hata mimi nilikuwa na ya kwangu, kwa nachanganya humo humo.
Zamani zipi?
Subiri. We are almost 7 years now.
Yes.
Miaka ni mingi.
Me.
Zamani huko.
But I'm talking about this, it is.
Sasa hivi no baby, don't be honest before God.
Basi mimi nisaidie kitu kimoja.
Sasa hivi nimebadilika. Appreciate jamani.
Unaona?
Mbona wewe ngoja kwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Unaona? Wewe mfumo wako ni hivi. Mtu akikosea, akubali amekosea, ndo asamewe.
Of course.
Anza basi, kubali, sema nakubali.
Hata Mungu anasema ukiamini na ukikiri, sio kwa kuwaza peke yako.
Kubali basi, sawa. Kubali. Ndio wewe kubali sasa kwamba umepitiliza kakitu kadogo.
Okay, I accept.
Sio hivyo kinafiki sasa.
Accept vipi? Okay, nimekubali.
Acha hiyo tabia.
Okay, I'm sorry. So
We are good.
vipi? I'm sorry.
Sio hivyo sasa.
Give me five.
At least.
Okay, na mimi nataka ukubali kwamba una shida ya kuto ku appreciate au ya kuexpress your love kwangu. You are quiet.
Yeah, a little bit.
Ha?
Yeah.
Ila nikwambie kitu, mi sikuonei, hilo shida sio yako. Wanaume wengi wasaidie wanaume wenzio kwamba hii kitu inawatafuna wanawake. Serious, I'm telling you. Mwanamke usipomwambia unakupenda, usipomhug, usipomwambia umependeza, usipomwambia wow you are beautiful, inamtafuna bila kukwambia. Yani I'm telling mimi naongea kwa niaba ya wanawake wote. Yani usipo express, akiambiwa nje umekwenda na maji.
Mbona mimi sijaenda na maji?
Umekutana na mtu ambaye mimi sio mambo zangu. Yani mimi nikiamua kutulia na tu. Alafu mimi I have a fear of God. Eh? The moment nikafanya ujinga, I disappoint heaven.
Yep.
I disappoint God. So I don't want to disappoint God kwa kufanya ujinga kisa kuna mjinga mmoja amekosea. I'm not ready.
Nimekuwa mjinga.
Ujinga sio tusi. Ujinga ni hali ya kutokujua ukweli fulani katika eneo fulani. Unaweza kuwa unajua engineering lakini mjinga kwenye mambo ya ufundi. So ujinga sio tusi, ni hali ya kutokuwa na ufahamu wa kitu fulani. So mimi I'm not ready to disappoint my God kwa sababu ya mtu.
All right.
No, no. I'll stand with my God kwamba mimi I cannot toka nje ya mahusiano, siwezi kufanya hichi kwa sababu I love God and I love this man. So yeye atapona na mimi bado Mungu ata appreciate kwamba nimekuwa faithful. Kwa sababu apandacho mtu ndicho avunacho. So nikipanda ujinga kwa katika mahusiano yangu, naweza nisivune mimi lakini watoto wakavuna. So I have to be very careful kwa sababu katika maisha ya mwanadamu hamna kinachopotea. Apandacho mtu ndicho avunacho. So nikipanda maisha ambayo yataleta afya ya mahusiano, watoto wetu watavuna hii mbegu na itasambaa kizazi hadi kizazi.
Huyo ndo.
Lakini tukipanda kitu ambacho kitaharibu, na ndio maana kuna baadhi ya watoto wameharibika kwa sababu wameona mbegu mbaya kwa familia walizotoka, aidha wazazi, ndugu walioishi nao na vitu kama hivyo. Wamekuwa tortured kisaikolojia, mioyo yao ime give up kwenye mahusiano kwa sababu ile mbegu mbaya. Kwa hiyo ndio maana mimi natamani sana tujenge kitu ambacho kitawajenga watoto, alafu pia tutakuwa msaada kwa wengine. Wewe leo hii kitu ambacho ukiwezi ukikivuka, akija mtu kuomba msaada au ushauri, utamsaidia kwa sababu una experience. Do you understand? So when I insist kwamba no change, change, let us change, let us pray, let us do this, ni kwa sababu kwa faida yetu ya sasa na ya baadaye, kwa faida ya watoto, lakini pia kwa watu ambao watahitaji msaada. So wewe wasaidia wanaume wenzako kwamba sisi wanaume tuna shida, tunashindwa kuexpress our emotion, our feelings kwa watu wetu, kwa wanawake wetu, kwa sababu it is our nature, but we can train ourselves, we can learn from others. Jifunze, tell your baby, baby, I love you.
Mimi baby, I love you.
Not now. Uh-uh. Now I'm training you. Not now. Sina pesa hivi. Yeah. Unanielewa? Not now. Mimi sikiliza. Mimi nakwambia wewe, change. And then let that change ika inspire wengine.
Nishakuelewa.
Unaelewa?
Nimekuelewa.
Yaani jifunze kusema baby I love you. Usiseme kimoyomoyo. I'm not your angel. I'm not your Holy Spirit. Say it loudly, baby I love you.
Baby, I love you.
Ah, ah, not now. Not now.
Listen. Sawa, mimi.
Umeelewa? So no, wait. We are here to talk, baby. Tell waambie wasaidie wanaume wako, wanaume wenzako. Not sio kwenye hichi kipindi. Hata ukitoka. Vile ambavyo unaona mi sipendi, like sipendi, yani imagine nimetoka kutengeneza kucha nzuri, nimetoka kununua dress kwa gharama yangu maybe, au kutengeneza nywele. Then nakuja you are quiet, narudi home you are quiet, and I was like, huyu mwanamume haoni au ni what is wrong here? Sioni, mbona uko nje nikopita, wow, beautiful, you look good, macho yako mazuri, sijui nini, nini. Lakini this man is unajua, yani hardcore, yani mgumu, unajua zile. Lakini mpaka nakwambiaga sometime, baby, how do I look? Unajua unajibuje? Iko poa. Yani hapo ni climax ya sifa. Yani how kucha zangu zikoje? Anambia, ah, amejitahidi. Sasa hebu imagine, alafu nakutana na mtu anaambia, hey Naimana, you look good, umependeza. Hey, wow, kucha zako umetengeneza wapi nzuri? Wow, I like your hair. You look beautiful. You look beautiful. I'm telling you, hata kama ni chatting nitaendelea kuchat. Yani I'm telling honest before God. Nitaambia wow. Yani next time nitakuwa najipostisha, hey, leo nimebadilisha hichi. So baby, change. Change. It will heal many women. Kwa sababu uta train other men to change. Yani hichi kitu, if you, I'm telling, ukifanya research, my research inaonyesha wanawake wengi wanakuwa na miss hichi kitu, wanakitafuta nje. Na vijana wajanja, wanaume wajanja wamejua hii kodi, they use it. Mtu hana hela lakini atampetipeti mwanamke, ataambia, you know I love you. You are hata kama ni mbaya ataambia you are beautiful. You know, atamsifia kwa sababu anajua mwanamke anataka hivyo vitu, anataka hiyo attention. Yule mwanamke ataenda kwa mtu hata kama hana hela, atampa hata hela. Mwanamke hataki vitu vingi, anataka protection ya emotion zake. Mwanamke hataki, oh, anataka hela, lakini kama ukinipa hela alafu sipati ile emotion, yani ile kitu nikipata nje, hela zako nitazitoa na nje. Not me, ila naongea kwa niaba. You know, mimi ukinigaia hela nikimisi kitu ambacho haunipi, I'll take your money, nitaipeleka kwenye madhabahu, kwa sababu that is where I will cry to God. Nitaambia God, this is what I miss from my man. So hii hela amenigaia, I take it as a seed, I plant it as a seed, as offering, kama sadaka, because I want something from my man. So go to my man and change that man and make that man to be the way I want. And God will respond.
Unaona hiyo shule ulionipiga hapo? Umeona hiyo shule ulionipiga nimehitimu, yani nimegraduate. Sasa?
Umegraduate? Promise me.
I do.
Promise me.
Sure.
We are going to change. Mbona umekata haraka?
I'm changed.
Promise me why you are going to change from today.
I'm already changed. Yep. I'm done.
Okay?
Sasa nikwambie kitu.
Niambie kitu kizuri.
Ukiongea sana hivyo,
You are powerless now.
point inakuwa inapotea. But I understood you. You know, the only issue ni kwamba nadhani mimi nakuelewaga sana haraka haraka, na wewe utakagi kuamini kwamba nimekuelewa. But now the only issue, ukiongea mambo kibao, ile point inapotea. You understand? Kwa sababu sisi wanaume we are not, hatuja, the way we are built sio kupokea a lot of information. Sijui umeelewa. Tunapokea information moja kwa wakati. Mwanamke, I tell you, hata mara nyingi waga nakwambiaga, tunaweza tukawa tumeongelea hapa labda mambo ya biashara, immediately tu ukanyanyuka ukaingia jikoni ukarudi, unaanza kuongelea vitu ambavyo havina hata point, hata, sio havina point, hata from nowhere, havina, yani hamna hata connection na kile ambacho tunaongea.
Havina flow.
So mimi sasa binafsi ukipoint my mistake alafu ukanionyesha kwamba umekosea hapa na hapa hivi, alafu ukaniambia tu try to kurekebisha hii hainifurahishi, inanikera, I understand better, yani naelewa zaidi, sijui umenielewa. Lakini ukinipa risala ndefu isiyokwisha, ninaweka kwenye mizani, hivi hichi nilichokifanya na haya yaliyoongelewa, au kuna lingine, au ni hili tu, you understand? Kwa I think sometimes it's important, ni muhimu ukanielewa. Mimi nitafurahi ukinielewa kwamba okay, huyu mtu sio kwamba anakataa. Nikiambiwa vibaya huwaga ninachagua kurespond vibaya, you understand? Nikiambiwa vizuri, I be humble and I put effort. Alafu ukini encourage, if you encourage me, I perform better, yani nafanya vizuri zaidi. Ukini criticize, kichwa changu una kimultitask, yani ninaanza kufikiria na mimi kama wewe, you understand?
Lakini mbona hata wewe una facial expression ya lakini naelewa.
I think that
Yaani unaona unasema ukiniambia taratibu, ukini encourage, sijui nini na nini. You see that? Even me I like that.
na respond hivyo kwa sababu ya wewe no, unavyo sasa
Sasa wewe mpaka nakwambiaga calm down, relax, smile.
umeshaniwakia afu na smile vipi?
No, sometimes nauliza tu kitu cha kawaida.
Lakini unaulizaje?
Ah, nauliza tu.
Alafu bora uulize positively, hivi kitu fulani umefanya,
Naulizaga hivyo.
Wakati unauliza from the negative point, hivyo utakuwa kweli umenani kitu fulani, yani
No, it depend na aina ya kitu.
hapana.
Serious.
Ukiuliza, kwani usiulize tu from the positive point, yani kwamba au kama una uhakika kabisa huyu mtu hajafanya kitu fulani. Wewe mimi nishakwambia wewe ni msahaulifu sana.
Ehe, umenikumbusha.
Si useme tu ni bora.
Una hiyo shida.
Sasa kama ni shida, kwa nini una address hivyo?
Sasa imepitiliza, wewe unaandika. Yaani wewe mnaongea kitu sasa hivi. Nakwambia 1 2 3 4, baada ya kwambia unakumbuka nilikwambia hichi? Uliniambia hicho wapi? Sikumbuki. Yaani nakwambia kitu leo, baada ya wiki nikikuuliza, you don't remember at all.
Lakini nikwambie nini?
Sasa unajua mtu ambaye hajakuzoea anahisi pata shida, anahisi kama vile unafanyia makusudi.
Ila umenizoea. Ngoja nikwambie, all in all, what I love about you is you are doing the best to understand me. You are trying, but you have to keep it up.
For sure I understand you.
We tulia basi sasa. Yani
I deserve.
you are trying the best to understand me, but I nataka unielewe zaidi. You know, I don't think kama I need to explain much ili unielewe. You are the most person in this world that knows me better kuliko mtu mwingine. You know? So ili tuendelee kutengeneza hizo moments nzuri throughout our maisha yetu yaliyobakia, I think when we understand each other itakuwa better. Kuna kitu kimoja mimi nimejifunza back in the days, inaweza ikaweke kwa, na I believe it's wanaume wengi wako hivyo. Sometimes when you understand a man, ukimwelewa mtu, saa nyingine uhitaji hata kucomment even when they do a mistake or wakikosea kulingana na weakness yao, Sometimes vitu vingine unaweza tu ukaacha, kwa sababu sometimes hujui kama umekosea. So mtu akikujaribu kukuonyesha kwamba umekosea, it seems like an attack fulani hivi, yani kama mtu amekushambulia hivyo. So I think ili to the best moments, I know Mungu atatubariki, we live for a long while. So I believe if we understand each other, we get each other's back, tukaelewana, tukakubaliana kwamba bwana, mimi mwenzangu ndio hivi, huku tunabadilika, usije ukasahau hilo. Manake wewe unakuwaga kama polisi, lolote utakalozungumza litatumiwa dhidi yako. Naweza nikasema, naweza nikajieleza tu vizuri, bwana, kwa kweli hapa nimekosea. Kesho wewe mwenyewe ulisema kwamba unaweza ukakosea, ndio umekosea sasa.
Hapana, hapana. Hii ilikuwa ni zamani.
You know. But all in all, me, I love you so much.
No, apart from that, ilikuwa zamani. Unajua when God changed somebody, you have to give him the glory kwamba hey, you have changed. Sasa wewe every day we give the Satan the glory. Kweli?
I love you.
I love you so much, very much.
And I'm expecting the best out of you.
Yeah, for sure.
Natarajia kilicho bora zaidi. I'm not tired of you. I made a choice to spend the rest of my life with you. Nilifanya maamuzi, yani sio hisia. Naelewa upendo upo, una nafasi yake, but I chose. Unajua wanaume wanaweza kuona wanawake wengine huko wanapita na nini wakatamani, lakini the only thing ambayo inaweza out of my experience, okay, if you make a, me, I made a choice. Nilichagua kwamba okay, there are many women, but I choose this one to honor her, to respect her, to love her even more and more, to understand her for the rest of my life. I chose.
Thank you.
So I want to let you know that expect better moments until we die.
Wow, beautiful. Alafu kuna kitu ambacho sijakwambia. Kuna kitu ambacho nakipenda kutoka kwako. Napenda vile ambavyo you sacrifice a lot for my destiny. You know, mi ni mtu ambaye naendaga social media, naendaga online YouTube. I have a YouTube account, I have Instagram. So nina kuaga kule naongea na watu. I speak the mind of God. I pray for people. Ninaandaa conference, I talk to people. So everything ambacho kinahusiana na my life, my destiny, you are always there for me. You do the best. Sometimes tunatokaga by church tumechoka. Alafu nakwambia, you know what? Najisikia kwenda leo, nataka kwenda online, nataka kurekodi kipindi. Utaanza kufunga matapo, seti, testi, yani nasema ge God, hey, hapa ingekuwa mtu mwingine angeniambia sikia, nenda kafanya kanisani.
I'm your man. I'm responsible for you and everything about
So that is what I love the most. Yani when it comes to my thing, haujawahi kunichokea, haujawahi kunikatalia, haujawahi kunibishia, haujawahi kunifanya nikione hakifai, na wala haujawahi kunifanya nione hakitafika kokote.
you.
Mara nyingi unachokifanya unaniongezea thamani kwa kufanya kitu, kwa kuniambia kwa nini usifanye hivi itakuwa nzuri zaidi, kwa nini usivae hivi, kwa nini usiongee na hiki, kwa nini yani unaongeza thamani ya kila kitu ili kiwe bora zaidi.
Yeah.
So that is what I like the most. Na mara nyingine pia unakwenda extra mile, you pay people waje kudesign maybe poster. Unamlipa mtu a design poster wakati wewe mwenyewe unaweza kufanya. Sometime unalipia vyombo kukodisha. So na wakati mwingine najua unapitia some difficult times za finances, lakini bado you sacrifice, you mradi tuone kile ambacho kiko ndani yangu kinaendelea, hakifi. Yani that part I like. You don't want to see what God has invested in me kinakufa. Yani even if God mwenyewe will react one day, will react for that. Yani heaven will react for that. So that I like the most. Yani unaweza usiongee lakini ukafanya. Yani kwa sababu nishajua kwenye kuongea hiyo ni shida na unapona taratibu lakini unafanya.
Thank you so much.
Yeah. So I like, napenda sana kwa sababu nimeona baadhi ya wanawake ama mabinti ambao wakiwa kwenye mahusiano ndoto zao zinakufa au yale ambayo Mungu anatamani ayafanye hayafiki.
Kwa sababu mwanamume ana namna anawaza na mwanamke ana namna anawaza, kwa hiyo wana collide, hawakutani. Lakini wewe hata kama tukicollide bado uta make sure kile cha kwangu kinaendelea, hakisimami. That is God. I'm telling you that is grace. So napenda sana sana. Na pia I like the way ambavyo unasimama kwenye nafasi yako kama mwanaume kwenye mambo ya kiroho. Pamoja na mapungufu, but I see God in you. Yani pamoja na mapungufu yote namuona Mungu kupitia wewe. Yani sometime unaniambia unajua umepunguza kusali. Nakwambia bwana achana na mimi bwana, niko na season zangu mimi. Lakini of which hata mimi nakwambiaga. So napenda vile mwanamume ambaye unajua mwanamume ambaye anaweza kusimama mbele za Mungu.
Yep.
Boldness. Anaweza kusimama popote. A man who can stand in the throne of God can stand anywhere. Unajua that? A man who can, ambaye ana ujasiri na mambo ya kiroho, ana ujasiri na imani yake, ana ujasiri na Mungu.
Yeah.
Kuwa na ujasiri na mwanamke wake ni kitu kidogo sana. Kwa sababu kama hawezi kuwa una ujasiri na Mungu, who can back up you? Nani atakuback up kwa ajili ya life?
Yaani wewe unatakiwa umshukuru Mungu mpaka siku nakufa. Yaani wewe umepata.
Jamani, hata mimi inabidi umshukuru Mungu.
Mimi nimeshushwa kutoka mbinguni.
Mimi nimeshuka kutokea wapi? Mstari ya pili. Hata mimi tukao nishukuru, mshukuru Mungu. Of course I appreciate God kwa sababu you pray, yani I thank God so much for your life.
Yeah.
I really thank God. I thank God. Sometimes natafutaga special seed naweka kwenye bahasha ambayo no one knows, even my left hand haujui kama nimeweka sadaka kiasi gani. I take it, naweka kwenye madhabahu, nasema Father, thank you for this creature. Thank you for this man. He ana weakness, but there is grace in him. So let that grace manifest.
Yeah.
So I thank you so much. For sure you are a good man. You are customized for me. You are perfect for me. So
Thank you. I love you.
alafu nikwambie kitu, ukinipaga furaha na kuonaga bonge la bwana yani. Yani nakuonaga handsome boy.
I am. I am.
Nakuonaga unajua ile nini unataga nini handsome boy ya kijiji, kuna movie kwaga inaitwa hivyo.
I am.
Kwa yani hata usiponifurahishaga, but kwa sababu my heart is yani iko pure with you. Yani nakuonaga I see I'm favored by God. So that is what I like. Napenda vile ambavyo you take care of me and my family and na mtoto. Napenda vile ambavyo unajitahidi kwa level ulionayo. Unajua unafanya kwa unakuwa excellence at your level. Napenda hata ambavyo vile ambavyo unaambiaga no, usivae nguo hii, vaa hii. Usivae kiatu hichi, vaa hichi. Unajua sio kila mwanamume anasemaga eh? Yaani anayemwambia mwanamke wake usivae kiatu hichi, vaa hichi. Kucha zako kwani usipake rangi hii. Unajua zile?
Yeah.
Bwana usivae hizo, usivae hizo hereni. Napendaga. Na napenda unachukuaga unazipiga pasi kabisa, ukiona hapa sitakuelewa unapiga pasi, unaambia Naimana nimeshampiga pasi, vae. I like it. Napendaga vile ambavyo I become a queen sometime, not all the time, sometime. I become a queen to my house because everything unafanya wewe. You cook, you unafagia, unafanya usafi, unasugua vyoo, you prepare everything, alafu ukimaliza unaniombea, alafu unaniambia chakula tayari. I like that. You know me, I like vitu vizuri. Sometimes nimelala kabisa unaambia come, chakula tayari. Sometimes ukiwaga huko kwenye mood, oya, unakula uli.
Afu ndo
Kia niambiaga unakula sasa, leo kimeumana leo.
unakuja kunionyaonya na makelele.
Eh?
You be grateful you.
No, me I'm grateful. No, ndo maana mimi nakuletaga hata chocolate, nakuletaga hata wewe nikuulize lini? Mimi nafurahia kiasi ambacho nikiwaga barabarani, let us talk. Nikiwaga barabarani nikiweza kuona kitu nakuletea pipi, biskuti, crisps, karanga.
Afu sekunde inayofuatia
Unachoniuzi ni kitu kimoja.
kusiribwa.
Nakuletea. Si nimekuletea hivi? Yaani uko na simu au kama sio simu, utakichukua utakiweka pembeni. Mi I want to ukipokee vizuri. Yaani unajua, ngoja nikwambie. It's not about mambo ya kimovie au nini, hapana. It is us to decide how to live.
Unajua, ngoja nikwambie, maisha ya mahusiano ni wawili kuamua. Unajua love sometimes is an art. You know that? So an art ina ubunifu. Hakuna art sio na ubunifu. Art is not about ile part ya prayer chumbani. It is more than that. So it is how you can, yani ni wewe utaamua ni namna gani you can enjoy. Me, I want to enjoy my relationship. Natamani mahusiano yangu yawe ya afya, ambayo afya itaambukiza wengine. Yani nataka mtu akituangalia aseme, "Wow, beautiful. How did you manage this? Mliwezaje?" Lakini behind the scene tushakunjana mashati, tushaomba pamoja, tushalia, tushakumbatiana. Lakini Mungu ameingilia kati, ametengeneza, amefanya. Mimi sitaki mahusiano ya kuigiza kwa sababu nitachoka. For how long nitaigiza? I can't. I was not born for that. I was born to enjoy life. Unaelewa? I was born kuwa queen. I was born to be evil, beautiful woman.
And
So mi napenda tuishi hivi, yani hivyo. Mi I like that.
that's the life I'm going to give for the rest of your life.
Mi sina kitu chochote kizuri.
Ndio maana unaona, you see how I'm a good listen.
You have a lot, that's why naongea.
No, do you see how I'm a good listener?
Mi, no.
You see, no, wait.
Ngoja nikwambie.
Have you seen that I'm a good listener?
Mi na mengi mazuri
Me, I have a lot, but the problem is, no.
ila you don't express.
You see how you have spoken for a year.
Haijai kutokea?
Umeongea, unaona ulivyoongea kwa mwaka mzima.
Oh, please be honest.
You have, I listen.
Ya kuongea.
Yani umeona ulivyoongea hapa kwa muda mrefu.
Eh.
Now, mimi, to the point even what I've said, you don't see it. But let me tell you, for the rest of your life, I say it, I'm going to give you the best moments that you have never seen. Maisha yako yote. There is a lot I've enjoyed. Who you are is my happiness day in, day out. What you do is my joy day in, day out. You are there for me. I love you so much. And I love you.
What do you love from me?
I love a lot. You understand me.
What specific mission?
You understand me. You are not fake. If you don't like it, if you don't like it, you just pick it up.
Yeah. If I don't like, I don't like, I like, I like. If yes, yes, no, no.
Yeah, if you don't like it,
Blue, blue, white, white.
yeah. Kitu ambacho pia ni kikubwa na kinachonipa the best moment of our relationship is God has given me a beautiful woman. If I am to, nikiambiwa nibadilishe anything on you, I will change none. Sitobadilisha chochote. Beautiful eyes, beautiful smile, beautiful neck, Mnyarwanda. Afu watu wengi hawajui.
Thank you. Thank you.
So I love everything about you.
Thank you.
Everything about you I like. God made you for me.
Thank you.
I love you so much.
I love you too.
And I want you to know that you're the only woman that has a biggest part in my heart.
Thank you.
And that will never change. It will always be the same. No matter the season, no matter the times, no matter the situation. Haijalishi hali itakuwa vipi. Hiyo haitabadilika hata wakati mmoja. I will always love you. I will always take care of you. And I want you to know that I will be the best man ever in your life.
Wow, beautiful.
Yep.
Thank you. I love you.
I love you too, honey. Now, kuna mambo ambayo unajua mtu akiongea kitu afu akakwambia lakini, yani huko nyuma futa kwanza. Alafu anze kusikiliza hapo. What is the worst moment or that you don't like about me in our relationship?
Let me try.
Yeah, come on.
Let me try.
Usinisingizie tu lakini.
Viko vingi ambavyo moment ambazo hazikuwa nzuri. Okay, haziko nyingi seme kwamba, ila tu kuna vitu vichache ambavyo vinasababisha labda hiyo moment inakuwa sio nzuri, lakini not kwamba inakuwa mbaya. Kipindi cha nyuma sana, tuna almost mwaka, si miaka 2, mwaka uliniumiza. Kwanza ulikuwa unaniambiaga hupendi makande.
Makande.
Ehe. Hupendi makande kwa sababu wewe ni Mpare, ushalaga sana sijui. Kwa hiyo hupendi makande. Kwa hiyo mimi kwenye mind yangu najua jamaa hapendi makande. Then I found text unachati na mtu akamwambia, unamuuliza anapika nini? Ukasema, akakwambia anapika makande, ukaambia unataka unapikia sijui akuletee. And I was like, what am I seeing here? But I came to realize kwamba wanaume ndivyo walivyo, kwamba wana flow na according to the beat, yani wana flow na beat, kwamba ukipiga R&B watacheza R&B, ukipiga taarab watacheza taarab. So ulikuwa una flow according to that chat ilivyokuwa na flow, kwa sababu after some time nikaja kufuatilia nikagundua nothing serious, umeelewa? But kwa sababu ilikuwa ni nimeona, unajua alafu I want to know what is it, what is going on. So kama mtu ambaye tu ana emotion, anapenda mtu afu ndo mnaanza, nikareact, nikumbuka nikasirika, nilichukia. Ah, it was bad. That was the bad, yani ilikuwa moment mbaya kwa sababu I was like, ndo tunaanza alafu unaona ujinga kama what is it, yani so what next, umeelewa?
Yep.
Then when nilivyokuja kugundua kwamba wanaume ndivyo walivyo, yani mwanamume japokuwa kwa sasa hivi kwa navyo nilivyokufahamu, nilivyokufuatilia, hauko tena hivyo, yani you don't flow according to the beat, yani au flow kulingana na beat. What you are doing is either you block, you don't chat, or you unatoa jibu direct. I remember kuna mtu alikuulizaga, nawezaje kuwa kama huyo mwanamke wako, yani nawezaje kuwa kama huyo? Ilikuwa ni birthday yangu, uliniposti ukasifia. Mtu akakuuliza anawezaje kuwa, yani anawezaje kuwa kama mimi? Ukaambia go and ask her. Yeah.
Sikumbuki.
Kaambia go and ask her. That answer ilionyesha uko how bold, yani una ujasiri kiasi gani na mimi, kwamba yani you don't entertain aina fulani ya conversation. Alafu nadhani pia ni kwa sababu uliona I don't deserve because it disturbed the whole peace of the family. So that hiyo ndo ilikuwaga, yani sijua unaigiza au ndo ulivyo, lakini I believe ndivyo ulivyo. Yale matukio ambayo wanawake wengi wanalia, nimepata neema kutokutana nayo, ama zaidi ya hilo. Nakumbuka lingine ilikuwa ni ndo tunaanzaanza, you came ukawa una chat, una chat, una chat, then simu yako ina pattern, sijui pattern, ukaenda washroom, ulivyotoka, you know I'm a prophetess, eh? So I can see. Ulivyotoka, I don't know why I just took your phone, nikaangalia ina pattern, then nikaitoa pattern, I don't know how, lakini nilijua pattern. I just did t t t, simu ikafunguka. Then ilipofunguka, page ya kwanza ni chatting ya wewe na mtu ambaye ulisafiri Morogoro, sijui kwa sababu ulikuwa umetoka safari. Kwa hiyo ulikuwa umesafiri, kulikuwa kuna chat fulani hazina akili, yani chat fulani hivi ambazo hazina afya niseme. Umeelewa? Kilikushtua kwamba how did I, yani nimejuaje pattern? Hata mimi sikuwa najibu. Nilijuaje? Yani I just hold the phone, then titi nikatoa pattern.
Yeah.
So from that you are a good man. Yani sinaga, yani unajua kwenye kila mahusiano kuna bad zile moment ambazo I hate this, I hate you, I don't want you, go.
Ah, ushazipiga hizo.
Hizo nazipigaga sio katika yale matukio yale ambayo ya kusema mabaya. Yani nazipigaga pale ambapo yani
Naondoka mimi.
no, hapana, hapana, sisemi hivyo, sisemagi hivyo, hapana.
Naenda sijui wapi.
Sisemagi hivyo. Nakwambiaga hivi, give me time. Yani I need peace, give me time. I need to focus, give me time. So I need time, by the time ili niweze kutune my spirit, niweze, unajua mimi what I fear, nikereke, niumize, yani niumie to the point Mungu, yani nafasi ya Mungu naona nachukua kwamba I cannot, siwezi kusali, siwezi kuworship.
But how anyway.
Unaelewa? So The moment nikaona kuna atmosphere ya kukera, kwa I need time kuweza kurecover quick ili nisipitilize. Unajua kitu chochote ukikiwahi kina tiba ya haraka, si unajua eh? So mimi sio wale wanawake ambao wanalia sijui mwanaume wangu alinifumania sijui, kwa sababu weakness ambazo ulikuwa nazo Mungu amekutengeneza, na nilikuwa tayari. Yaani ulikuwa unakuja na pombe kali na sijui, na hata nikijua I don't care, kwa sababu najua tu huyu yuko kwenye mchakato na Mungu wa kutengenezwa. So zaidi ya hizo, hujai kunipiga, hujai kunitia hata singi. You were just ukinishautia najua tu imefika sehemu ambako imekera, yani you cannot handle it anymore.
Unajua imetokea wapi? Nilipokuwa na darasa la 4, I remember. Wakati niko nasoma hizi Swahili school, nilimpigaga mtoto wa kike mmoja. Alafu nimerudi home, mama yake akaja, alafu akaja naye. Babangu akanambia, kuanzia leo nikisikia umepiga mwanamke nitakupiga sana. Actually, nageuka tu hivi, ilianguka mvua ya kipigo hiyo. From that day, hata nikasirike vipi, it can't happen.
Lakini pia I believe pamoja na mkwala uliopewa umekusaidia, lakini kwa the way ambavyo Mungu amekudesign wewe ni yule mtu wa hata kama usingekuwa na Mungu, usingeokoka, bado ungekuwa ni wale watu ambao ukikereka unakimbilia kunywa, kusmoke. Umeelewa? Lakini kwa sababu Mungu amekutengeneza, you are free, you are delivered, you are the best. So me, I thank God katika wale wanawake ambao wanapitia mikaekaeka za kufumaniana, sijui kupigana, sijui kuchaniana vitu, kupasuliana vitu. I pray hata huko mbele isitokee. That is my prayer. I pray hiyo mbegu njema ikakue zaidi hapo, because na enjoy, nafurahia, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda hayo. So ziko moment ambazo zile za kupishana, kueleweshana, alafu tunapanda, tunashuka, tunapanda, alafu ina balance. Hizo zipo. Lakini zile critical, mi sija bado. Yani kwa hata mtu akijaga kuomba msaada, ushauri wa critical situation, mara nyingi namwambiaga God give me wisdom because I don't have experience hicho kitu. You just give me wisdom to help this person. So I love you. So that's it.
Kumbe mimi mtu mzuri sana.
Of course you are. You are. Yeah, you are very. Yani kwambia kweli, you are.
Mimi the worst experience that ever happened or it is happening sometimes. Eneo moja likiwa na shida wewe linaweza likaathiri maeneo yote in our life. Yaani ukikasirishwa labda kwa sababu sijafanya kitu kwako as a unajua kuna majukumu afu kuna wajibu. Sijui umenielewa. As your man, kama mwanaume wako, mume wako, sawa? I'm not, kuna vitu ambavyo ni wajibu kwangu kufanya kwako, unaelewa?
Yeah.
Nisipofanya wajibu, si ndio? Yale ambayo ni majukumu hayataki kusimama, sababu ninawajibika kwako na hakuna mwingine.
Yeah.
Lakini at the same time ni mimi ambaye nina jukumu la kuhakikisha mambo mengine yanaenda sawa, na wewe ndio the person that has to stand with me. Ndio maana kuna sometimes kwenye baadhi ya vitu siamini katika kufanya wawili wawili. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu I fear kwamba tunaweza tukapishana kwenye kitu ambacho hakihusiani na biashara, hakihusiani na household, hakihusiani na mtoto, lakini kwa sababu tumepishana kwenye hicho kitu kimoja, wewe kila kitu kinaweza kikasimama.
Zamani.
Ndio maana nasema it was happening, umeelewa?
Yeah, ilikuwa zamani.
And you have to work on it even now, small small. So that is the worst moment, kwa sababu my brain is working, ubongo wangu unafanya kazi in and out all the time.
Ndio maana hata mimi hapa, yani ubongo wangu unafanya kazi all the time, kila wakati I'm on plans.
Mimi huyo.
Sijui umenielewa. I'm on kwenye next move. So mimi ni yule mtu ambaye tunaweza tuka na huwa naangalia tuko connected na vitu vingapi. Sijui umenielewa. As a man, I'm connected to you because I love you. We're in a relationship. You are my destiny woman.
Helper.
No, woman. My destiny woman. So kuna vitu as a man I'm supposed to do to you. But even if I sitafanya kama jukumu langu kwako, haimaanishi majukumu yangu yasifanyike. So yeah, I think that is the most worst moment I have ever had. Sikumbuki exactly, lakini kuna kitu tulishai kukiacha ukifanya afu kilikuwa at a very critical point. Kwa sababu sijui nilikosea kitu gani, ukanuna, story ikaishia hapo.
Hata mimi sikumbuki.
But you remember there is something.
Sikumbuki, to be honest, sitaki kudanganya.
You don't.
I don't.
You don't?
God is my witness, I don't.
Ndio maana nakwambia you have to work on it.
Kwa sababu labda pia kwa sababu ni unajua, ngoja nikwambie. Ni kwa sababu pia kila siku Mungu anatutengeneza, eh? Kwa kuna baadhi ya vitu vikipitaga kama havikuwa na taste nzuri. Sometime me I pray not for to remember. Sometime, not all the time. So yamkini labda it was one of the prayer ambayo imefanya kazi, ndio maana sikumbuki.
Yeah, and another thing is ukitaka ku make point yako, yani ukihisi sikuelewi, afu unataka ku make point yako, lazima utagusa katukio kalikotokeaga hapo nyuma. Unakumbuka hichi? The moment ukifanya vile.
No, hiyo ni kama tu nafanya reference ili uelewe, lakini
Now to me it's a problem now. It's like
sasa utaelewaje? Yaani utaelewaje? Nitolee reference ya mtu ambaye hajafanya.
no, yani kuna there are other ways to do it. Yani kwamba
Let's say ulibandika kitu mfano. Unatumia simu busy na simu au laptop unafanya kazi zako. And then kile kitu kikaungua. And then ukafanya mara pili, ya tatu. Nakwambia hivi, ukibandika kitu kisikilizie, kwa sababu hichi unachokifanya kitarudisha kosa. Unakumbuka ulishafanyaga hivi. Kwa hiyo I have to refer ili ukumbuke.
No, umeona mfano uliotoa? That is a very simple thing. Mtu hawezi kuwa problem. But the moment it has to inapohusika na maybe tabia au character au behavior. Sijui umenielewa. Umeona? Anachana na irresponsibility. Irresponsibility is not an issue. Kwamba unaona uli utakiwa kufanya hivi afu kufanya, that is not a problem. A problem when it has to do with behavior. Unajua pale mtu akikosea kitu kwa sababu ya a weakness au tabia fulani hivi ambayo isha kutokea wakati fulani ikaleta shida. When you remind them, I don't think if it's good. It does not work for me.
Lakini inabidi uzoee kwa sababu ni reference, inabidi uzoee.
I don't like it. Yeah, I understand, but me,
Cannot go kibubububu. Hata darasani wanafundisha kwa mifano.
no. Exactly, but me, I don't like.
Alafu nikwambie kitu.
That is why,
Mimi basi naomba pia kitu kingine.
listen, that is why, you understand, that is why when it becomes difficult for me to understand when you want to make a point. Na I mean, I believe kwamba okay, leo umebugi hapa bwana, umebugi hapa, usije ukani.
Aha, wewe unataka tuende kiumeume.
Sio kiume, yani kwamba sipendi reference za mambo mabaya.
I'm a woman, I'm a lady. Kuna there's a way I express something kwa mwanamume wangu.
So if it does not work,
Sasa wewe siwezi kwenda kama na jeshini wanaume. Yo yo, ah, ah.
sisemi how. Mi sisemi how. Yani mi what I mean is kwamba hivi, unakumbuka ulifanya hichi au hii it's not normal.
That is normal. That is normal.
Sure, it's not normal.
Maybe for you, but I will try. But to me it is.
For me, that is what I wanted.
Basi na mimi kitu kimoja ni yani wewe unanipa hela, lakini style yako ya kunigea hela unaweka hela sehemu. Afu unaniambia ukikomba unaniambia si kuna sehemu kuna hela. Give me, yani call me, whether call me baby, wife, Naimana, call me anyhow. When it comes to money, call me any name. I'll be there. I'm telling you.
Oh, nikuli
When money involved, you call me, you come, I'll come. Call me bro, come, I'll come. I'm good.
yeah.
Afu fungua, yani fungua wallet, nini, toa hela nipe. Sio na huko haupo, labda nakwambia na shida kitu fulani. Kuna hela ziko sehemu sichukue. Watifu zile nishazichukua zimeisha.
Hapana, mi naomba tu yani napenda wewe unigaie, yani mkono give, yani kama tukitoka hapa nigaie. Alafu uninunulie kitu unachokitaka, afu ile hiyo ulionigaia usiiulize. Mi sasa hivi God, Mungu amekubariki, so give me money. We go, tumetoka kwenye 500, milioni 5 is not a big deal. Give it to me. Sawa. Okay.
Yeah.
Yeah, but all in all, katika hayo yote
Alafu kitu kingine nimesahau kule kwamba wewe naweza nikaweka hela popote afu usiione.
nyuma zamani. Eh?
Utafutagi wewe hapo.
Eh.
Yaani naweza nikaweka hela mahali, najua hapa hata kama iko wazi huwezi kuiona. Mara kibao.
How?
Nakipenda sana hicho kitu kuhusu wewe.
How?
Yaani wewe kujua hela iko sehemu fulani hata kama utafuta
So fukunyuku. I don't have time.
Yani wewe hujui, you don't need.
I don't no, I am mimi my focus.
Wewe usiwe na time ila mimi I like it.
Kwamba utaficha ujinga au?
Sifichi hela, naongelea hela.
Ah ah. Sasa no, unajua kitu kingine ni kwamba wewe unanijuaga mimi unanijuaga toka umenijua.
Utafuti. Zamani nilikuwa nikiweka hela mahali nikikuta nasema thank you Jesus. Ah, iko salama. But right now najua kabisa hapa huwezi kugusa. Naweza hata nikaweka yani hata chini ya mto wako yani. Hata wiki.
Lakini mimi hata zamani hata ukiweka wazi sigusagi, umesahau?
Sasa mbona hutaki kuchukua?
No, sasa mimi afu unajua mimi umenikuta ni yule mtu ambaye tayari nisha fight my life, yani mtu ambaye na kazi na hela na gari, unajua zile umenikuta hivyo. Then na wewe ulikuwa na maisha yako na gari yako hivyo. Then later on kama tukaanza moja, yani kama vile Mungu akasema sasa sikilizeni, kiburi kishuke, mwanze moja. Kwa hiyo tukaanza moja, lakini katika kuanza kule moja tayari mimi nina mentality ya kutafuta. Yani sikuwahi kuzoeshwa kupewa, to be honest. Kiumbe aliyopita hakuwahi kunipaga, yani hakuwahi kunipa, yani sikuwahi kupewaga. So sina historia wala experience ya kupewaga. Kwa alafu by nature tu mimi sio mtu wa kuombaomba yani. Yani naomba yani sinaga hizo.
Endelea.
If
Nikuombe kitu. Endelea na moyo huo.
Shindwa. Shindwa.
But all in all,
So wait, when it comes kwenye pesa usikatishe. So mimi sio mtu wa kuombaomba. So ndio maana unaonaga unaweza kuweka hela na ukaikuta pale pale. Yani hata kama ni 500, hata kama ni 100,000.
uonagi bwana. We uonagi. We sio wapi?
No, kuna wakati naziona. I'm telling the truth. God is my witness. Nakwambia ukweli. Kuna wakati naziona na naweza nikaziona nikazihesabu ziko bei gani nikazirudisha pale pale.
Amna, amna.
Kabisa. Alafu nikakupigia simu nikamwambia naomba nitumie voucher.
Wewe haiwezekani.
Yaani mimi no, yamkini nazoziona ni chache kuliko unazozificha.
Hakuna bwana wewe. Sifichi.
Basi okay, yamkini ninazoziona ni chache kuliko ambazo sizioni. Niseme hivyo. Kwamba ninazoziona ni asilimia ndogo sana kuliko ambazo sizioni. Umeelewa? Lakini mimi hauhitaji kuweka mali nichukue. Umeelewa? Nitachukua, lakini ina raha sana ukinigaia yani.
Basi nitakuwa nakupa.
Au unatumia tu kwenye simu, yani unafufuka tu unatumia yani. Yaani nikiamka asubuhi nakuta simu Tigo Pesa imeingia au M-Pesa. Nikiangalia umenitumia wewe. Yaani hata kama nilikuwa sina mpango wa, yani hata kama nilikuwa nataka niondoke haraka haraka, I will prepare breakfast. Maji ya utaogea shower. Nitakuchemsha maji ya moto, yenye vuguvugu utatest kama moto umezidi. Nimeamka nimekuta nini salio. Unajua salio lina boost emotion fulani, ah? Si unajua eh? Ndio maana hata kwenye mabendi mtu akisifiwa, wapi papa fulani anaenda anatunza, wapi papa fulani anatunza. Money has power. Money scream. Money has many ways to change life yani. So you just, I know you love me. You unaweka hela, you are free. Yani kama kuna mwanamke ambaye sio mwizi, sio mdokozi, so yani so much, yani so ile mi swala dada mjini. Ila niko kama nilivyo na sio mshamba.
Ndio maana nakwambiaje, wewe endelea hivyo hivyo. Mimi inanifurahisha. Endelea hivyo hivyo.
Okay, but I thank God all in all, here we are now, and by the grace of God, we are going to be the best family, the best couple, best husband and wife, best example, best reference katika relationship. I do believe that. I'm telling you, I believe that. And I pray every day and night kwamba Father God, do us good.
Yeah, and Kwa vile ambavyo tumepitia in our relationship challenges, whenever tulikuwa tunataka to officialize now, our marriage. But I thank God kwamba next month we are kicking off, we are doing it.
Utanigeza hadi?
Wait and see.
Eh?
Wait and see. The biggest surprise of your life you have never seen before.
Au surprise?
Are you excited though for the wedding?
I thank God. Ila nikuulize kitu.
Yeah.
Unadhani kuna kipya chochote ambacho hatujakipitia? Eti kipya chochote?
I don't think.
Leo hii ukasikia au nimesikia umezaa nje au nimezaa, tufia kwa tuepushilie mbali. Haitatokea eti?
I told you I made my decisions.
By the grace of God. Okay, kitu gani nadhani kitakuwa kitu kipi ambacho kitakufanya kipi? Yaani cha mahusiano. Hamna?
Nothing at all.
Hamna? Yaani kitu gani ambacho recent kikufanyia utajuta kwa nini umeoa?
Sidhani.
Hamna. Na what do you expect, unatarajia nini kikubwa kizuri kutokea kwangu tunavyoingia kwenye hii ndoa? Yaani what do you expect? Usiniambie kunizalia watoto wazuri. Usiniambie hicho.
Another level of happiness and joy and peace and friendship and blessings. Kikubwa kabisa I wanted to forget. Si ni Wakristo. Biblia inasema yeye apataye mke amepata kitu chema na kibali mbele za Mungu. Hicho kibali mimi ndo nakitaka sasa.
Wow. Kwa hiyo hicho ndo natarajia.
Yaani hicho ndo nakitaka ya.
Mimi natarajia tukifunga ndoa, kitu cha kwanza, yani tukifunga ndoa, unajua sasa hivi sawa we are good, ndoa za kimila sijui zile tayari ni ndoa, unajua ndoa ziko mila, sheria serikalini sijui na ya church. So mimi nachotarajia tukifunga ndoa, namba moja tu our mind zitakuwa zimesettle sana. Yani hakutakuwa na ile confusion when, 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 till when, till when. Yani kila ambacho mnakisubiria kimefika sasa.
Ndio.
So now start to live.
Yeah.
Yani mlichokuwa mnakisubiria si ndoa? Ndoa tayari, now anzeni kuishi. Tulikuwa tunaishi lakini now anza kuishi. So ninachotarajia to make money together. Me, I want to be rich. I don't know how, but I want to make money with you. Me, I want to make money. Yani I want to make sure mbingu iko proud na mimi hapa. Kiangalia sema yes, we have somebody to anaambia atatuwakilisha. Do you know that? Yani anataka to make money ambapo mtu akija uishi kumpa ushauri, unampa hata na mtaji, unampa hata na nauli.
Ushauri, pesa na nasaha.
Exactly. Yani nataka, yani natarajia, yani natamani after marriage zile plan tulizopanga zitimie, mikakati itimie, malengo yatimie.
Okay.
Umeelewa? Zile ambazo zilikuwa zimeanza zikamilike, zile ambazo bado unaniambiaga hakuna perfect wazo. Wazo perfect ile ambalo limeanza kufanyika kazi. Una misemo wewe jamaa wewe. So hayo ndio matarajio yangu makubwa, lakini natarajia tumtumikie Mungu kwa pamoja. Yani when we stand before God, we stand as Mr. and Mrs. ambao they speak one language before God. Kwamba Father, we are here as husband and wife to worship you. We are here to serve you. We go to do charity, yani to serve God, to pray for people, to advise people, to counsel people, to deliver people. Yani that is my desire after marriage. Yani to live a life ambayo hautajipunja. Unajua kuna mtu anaishi tu siku ziende, alafu kuna mtu anaishi kwenye kusudi, alafu kuna mtu ambaye anaishi kusudi ambalo Mungu amemkusudia aliishi. Unajua kuna watu wanaishi ili wa survive, lakini kuna mtu anaishi kwenye kusudi ambalo Mungu ametaka aliishi. That is my prayer. Us to live katika line, yani kwenye ile ramani ambayo Mungu ameichora kwa ajili yetu, tupite mule mule. And I pray by the grace of God ikawe hivyo. In Jesus name.
Amen.
Amen. So that is what I think. And I natarajia sana. Na wewe umesema furaha, which I pray, yani Mungu Hajaishiwa. Unajua watu wanaaminigi furaha, umepewa kitu, umefanyiwa kitu, umeambiwa kitu, umetendewa kitu, umepelekwa mahali.
Yeah.
But I pray hata kama hujanifanyia kitu ama sijakufanyia kitu ama hujanitendea kitu, hujanipeleka mahali, kuna aina fulani ya furaha ambayo Mungu nataka ainvest ndani yetu, yani aiwekeze. Whether there's something or there is hakuna kitu.
Yeah.
Let us have joy. Let us, yani tuwe na furaha, yani tuwe na amani, yani let us live. I want us to live. Yani tusiwe tu survive, let us live, not survive. Umeelewa? So that is my prayer kwamba after marriage we have experienced a lot. We have seen how God anachange watu, ametubadilisha na sisi, how God ametufikisha hapa, ametutoa kwenye namna ambako tulikuwa hatufai na hapa tunafaa, ametupeleka mahali ambako kuna heshima. Basi let us, yani hii kitu Mungu aka, yani let this seed ika manifest zaidi. That is my prayer. Tukae na furaha ambayo whether there is something or there is hakuna. Mtu akiingia hawezi kujiuliza mara mbili, what is going on here? Wamenunua nyumba mpya au wameongeza gari ingine? Kwa sababu Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Yeah, that is my, and yeah, tuishi ndoto. Mi napenda kusafiri. I pray ushike hela nyingi ili nisafiri sana. I don't want to safiri kupitia online. I want to safiri physically.
I understand.
Yeah, that's it.
All right.
I love you so much.
I love you too, honey.
So much. Yeah, I'm very proud of you. Very proud.
Me too. Thank you.
And that is our love story.